Ya jana tunaifanyia uchambuzi hotuba hiyo, na katika wakati mwafaka tutazungumza na taifa kwa ukamilifu kuhusiana na hotuba hiyo. Lakini katika hatua hii ya awali, kabla hatujafanya uchambuzi wa kina na kuzungumza kwa kina kuhusu hotuba ya rais, hatukubaliani kabisa, hatukubaliani na kauli ya rais ya kwamba elimu kwanza kuhusu katiba, na tunasisitiza katiba kwanza, kwa sababu mchakato wa kutoa elimu juu ya katiba ulikwisha fanyika wakati wa kuanza kwa mchakato wa katiba uliokuwa unaongozwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Warioba, na mchakato wenyewe wa kukusanya maoni kwa wananchi uliambatana na elimu kati ya mwaka 2011 mpaka 2013, ikatoka rasimu ya kwanza, ikatoka rasimu ya pili, hatimaye mkwamo wa katiba ukawa kwenye bunge mwaka 2014. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kipaumbele cha sasa ni katiba kwanza, na kinachopaswa kufanyika kwa haraka, na hii inabidi iwe sauti ya umma wote, wa wadau wote, ili tusiendelee na matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi, ni katika mkutano wa bunge unaokwenda kuanza tarehe 31 Oktoba, serikali ipeleke bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba. Mswada huo utaweka vyombo vinavyohusika na kuendeleza mchakato, mswada huo utaweka ratiba ya utekelezaji ili swala hili liongozwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hata mchakato wa elimu unatakiwa uwe ndani ya ukamilishaji wa mchakato wenyewe wa katiba. Kwa cha kwanza ni katiba kwanza kwa kupelekwa kwa mswada, na tukubaliana na hili swala la elimu ya katiba kutolewa kwa miaka mitatu, na kutoa wito kwa wananchi wote kupinga jambo hili. Sasa ni hatua gani kwa upande wetu kama chama tutachukua? Kama nilivyosema, tunachambua hotuba hiyo, tunafuatilia kwa karibu mkutano wa wadau ambao unaendelea, na kamati kuu ya chama itakutana. Kamati kuu ya chama itakutana, itatafakari haya na tutaongoza Watanzania, kwa sababu bahati mbaya rais ameshindwa kutoa uongozi kwa taifa kwenye swala hili la mchakato wa katiba. Ni vizuri rais akarudi akajisikiliza hotuba aliyoitoa na akakumbuka kwamba yeye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Huwezi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba ambao mwenyekiti wake alikuwa marehemu Sitta, ukaongoza bunge kutengeneza, hata kama waliharibu mchakato wa katiba na kutengeneza katiba inayopendekezwa, wakati wa bunge hilo likiendelea, wanasisitiza umuhimu wa katiba kwa maendeleo ya nchi, afu ghafla huyo huyo ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba ameshikia nafasi ya rais, anasema katiba ni kitabu tu. Kama vile katiba haina umuhimu yoyote kwenye uongozi wa nchi, katiba haina umuhimu yoyote kwenye maendeleo ya nchi, hii kauli ya rais haipaswi kukubalika, haipaswi kukubalika na wadau wote. Rais anapaswa kukumbuka kwamba ni katiba hii hii ndio ambayo iliwezesha mpito pamoja na ugomvi wa katiba. Kwa kuwa masharti ya katiba yetu yaliweka kwamba rais akiaga dunia, makamu wa rais anaapishwa kuchukua nafasi. Ni katiba iliyoongoza yeye akaingia madarakani mwaka 2021 baada ya kifo cha hayati Magufuli. Haiwezekani rais aliyeingia kwa katiba akawa na dharau kwa kiwango hicho cha kupuuza umuhimu wa katiba kama kitabu kikuu cha mwongozo wa nchi, kama mkataba mkuu kati ya wananchi na wananchi na wananchi wanaongoza nchi. Kwa rais arekebishe kauli yake na atoe uongozi mwafaka kwa taifa. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ni jambo ambalo linahitaji kwa kweli lifanyiwe kazi kwa uzito ambao unastahili. Ni wazi mchakato wa katiba umecheleweshwa kutoka mwaka 2021, 22, 23 na tumefika hapa ambapo tumefika hivi sasa. Kwa wakati tunasisitiza kupelekwa bungeni kwa mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba, ni lazima vile vile kupelekwa bungeni kwenye mkutano huo huo wa tarehe 31 Oktoba mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 katika maeneo yanayohusu uchaguzi, ili kuwezesha uchaguzi huru na haki, ili kama mchakato wa katiba kwa sababu ya udhaifu wa ndani ya serikali na nia ya kuchelewesha mchakato ukaanza.
lakini ukakwama, basi bado tuwe na mazingira ya uchaguzi huru na haki. Sasa sisi kwa upande wetu Chadema tulikwisha peleka mapendekezo kwa serikali kuhusu marekebisho gani yafanyike kwenye katiba ya mwaka 77 kuwezesha uchaguzi huru na haki, na mapendekezo haya tumeyapeleka kwa nyakati mbalimbali kati ya mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 kwa rais mwenyewe, kwenye mazungumzo kati ya Chadema na sisi na serikali, lakini katibu mkuu vile vile tulimwandikia barua rasmi Waziri Mkuu mwezi Julai mwaka 2023 kuwasilisha mapendekezo haya. Tunaamini kwa kuwa tayari mapendekezo yamekwisha patikana, kinachotakiwa ni kupelekwa kwa mswada bungeni wa kurekebisha katiba. Masikitiko nilionayo tu, na hili nilisema wazi mbele ya vyombo vya habari, taarifa nilizonazo mimi ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ya serikali inayohusiana na utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi alichokiunda rais kwenye eneo hilo la marekebisho ya kiuchaguzi, katika utekelezaji serikali inachopanga kufanya ni kupeleka bungeni wanachokiita mswada wa sheria wa tume ya uchaguzi na mswada wa sheria ya uchaguzi bila kugusa katiba, iwe kwa katiba mpya au marekebisho ya katiba. Huu uamuzi sio uamuzi sahihi, ni uamuzi ambao hautawezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, kwa sababu matatizo yetu ya kiuchaguzi yanaanzia kwenye katiba, sio tu kwenye swala la kwamba tume ya uchaguzi haiko huru, bali kuna matatizo mengi ya katiba. Kuna ibara zaidi ya 13 kwa haraka haraka tu ambazo zenyewe zinahitaji marekebisho ya haraka. Ibara nyingi zaidi zitashughulikiwa kwenye katiba mpya, lakini nyingine zinahitajika kwenye marekebisho ya sasa ya mpito, na sisi tumeshapeleka mapendekezo kuhusiana na jambo hili. Bahati mbaya, mwelekeo ni kwamba kama ambavyo ya katiba linapigwa danadana, hata hili la marekebisho ya katiba ya mwaka 77 kuwezesha uchaguzi huru na haki, nayo serikali haina nia ya kulifanya, na natoa wito kwa rais akaliongoza katika mwelekeo sahihi taifa kuhusiana na jambo hili. Na kuna jambo la tatu linaloambatana na hilo, nalo ni kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulipinga wakati ule kwenye ile ripoti ya kikosi kazi juu ya jambo hili, kwa sababu na kati ya udhaifu katika ripoti ya kikosi kazi. Ripoti ya kikosi kazi ilitoa hitimisho kwamba kuhusu uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Kikosi kazi baada ya kuchambua maoni yote kikahitimisha kwamba jambo hili serikali bado ilifanyie utafiti, wakati ambapo liko bayana kabisa kwamba uchaguzi haupaswi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI, haupaswi kusimamiwa kwa kanuni zinazotungwa na waziri, bali uchaguzi wote kuanzia kwenye vijiji, vitongoji na mitaa unapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa nimefuatilia vile vile taarifa ya serikali juu ya utekelezaji wa hilo baada ya mapendekezo ya kikosi kazi, na taarifa yao ya serikali haijagusa kabisa eneo la uchaguzi wa serikali za mitaa. Sio tu kutoa maelezo juu ya hicho kilichokuwa kimependekezwa humu cha kufanya utafiti, bali hata kutoa hitimisho. Sasa mwelekeo ni upi? Hawakugusa kabisa. Ni rai yangu kwa serikali kujitokeza hadharani kusema wazi, kukubaliana na rai ya muda mrefu ya vyama ya wadau mbalimbali kwamba uchaguzi wote kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi na wapeleke bungeni katika mkutano wa bunge unaoanza tarehe 31 Oktoba muswada wa sheria ambao utaondoa uchaguzi kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI, utaondoa uchaguzi kutegemea kanuni zinazotungwa na waziri. Badala yake muswada wa sheria utaweka utaratibu wa uchaguzi kwa njia ya vijiji, vitongoji na mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa maoni yangu, hili jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa ni la haraka kweli kweli, kwa sababu uchaguzi uko, serikali inaendelea na maandalizi tunavyozungumza. Sio tu kwa ile kauli ya rais aliyosema amempeleka Mchengerwa kwenye wizara hiyo kwa sababu ya kivumbi cha uchaguzi, lakini ndani ya serikali tayari maandalizi yanaendelea kwa utaratibu wa zamani wa mwaka 2019 ulisababisha wagombea wengi kuanguliwa na hatimaye upinzani kujiondoa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na sasa hivi maeneo nchi nzima huko ikiongoza chama kimoja katika uchaguzi ambao ni haramu.
Kurudia yale yale mwaka 2024. Hili jambo ni la haraka, lazima wadau wote kupaza sauti, kuunganisha nguvu za pamoja kuwezesha haya. Sasa haya matatu tutayatafakari na tutatoa mwelekeo kwa taifa. Lakini kuna jambo la nne ambalo halizungumzwi, ila ni vyema na wenyewe tukalizungumza likachukuliwa kwa uzito unaostahili. Humu kwenye ripoti hii ya kikosi kazi, pamoja na mambo mengine, walipendekezaga humu jambo ambalo sisi tulilikataa, linaloitwa kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ili kulipa mamlaka baraza la vyama vya siasa kudhibiti vyama, kuadhibu vyama kwa kile ambacho wamekiita kwa lugha ya kigeni self regulation. Sasa mimi kwa taarifa nilizonazo, serikali imekwisha iko katika hatua za mwisho kukamilisha mswada kwa ajili ya kupeleka bungeni kwenye bunge la linaloanza tarehe 31 Oktoba kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ili kutekeleza ile nia ovu ya baraza la vyama kupewa mamlaka ya kudhibiti vyama. Hii hatua ni hatua mbaya. Tumekwisha ona kwa mfano katika hotuba ya jana ya rais, namna ambavyo rais alionyesha hadharani kuwa na kinyongo kwelikweli na kinyongo vile vile dhidi ya Chadema. Tumeona hasira iliyopo. Sasa katikati ya hasira hiyo, alafu ukarekebisha sheria, ukatoa
Mamlaka kwa baraza la vyama ambalo Watanzania wanaona linavyofanya kazi, baraza ambalo sisi tumekuwa tukililalamikia. Sasa ukalipa mamlaka ya kuadhibu, tunaona kuna maandalizi ya silaha inaandaliwa ya kwenda kutumika dhidi ya Chadema na dhidi ya vyama vya upinzani ambavyo vinasimamia ukweli, haki, uhuru na demokrasia. Huu mchakato ni mchakato hatari, ni mchakato ambao unapaswa kusitishwa kwa sababu una nia mbaya. Tukumbuke kwamba mwaka 2019 kulifanyika marekebisho mabaya ya sheria ya vyama chini ya rais aliyokuwa rais wakati huo hayati Magufuli, marekebisho ambayo tuliyapinga wakati huo, na ushahidi kwamba marekebisho yalikuwa mabaya, hata mahakama ya Afrika Mashariki ikaja kuthibitisha kwamba yale marekebisho ya sheria ya vyama mwaka 2019 yalikuwa na vifungu vibaya na vibovu vinavyokiuka haki, demokrasia na misingi ya utawala bora, na serikali ikaelekezwa irekebishe ile sheria. Sasa badala ya serikali kuirekebisha sheria kwa kuondoa mabaya na maovu na udhaifu uliowekwa mwaka 2019 kupitia marekebisho yaliyofanywa na yaliyosimamiwa na hayati Magufuli, Rais Samia naye anakwenda kutengeneza matatizo mengine ya ziada na zaidi katika sheria ya vyama vya siasa. Tunaona kwamba huu mwelekeo nao una nia mbaya, huu mwelekeo nao una nia ovu. Tunatoa hii kauli ya awali juu ya mwelekeo huo usitishwe na badala yake tujielekeze kwenye mchakato wa katiba, kwa sababu ndani ya katiba mpya tutakwenda kushughulikia hata swala la uhuru wa ofisi ya msajili. Sababu huwezi kuwa na ofisi ya msajili ambayo haiko huru, alafu wakati huo huo ukawa na baraza la vyama ambalo lina mapungufu, alafu ukatoa mamlaka kwa vyombo hivyo ndio kuadhibu. Katika mazingira ya sasa, mamlaka ya adhabu yanapaswa kubaki kwa mahakama kama chombo cha kushughulika na haki na sio kutengeneza vimahakama vingine vidogo vidogo venye dhamira ovu na venye nia ovu. Kwa hili ni jambo lingine ambalo ni vyema umma ukalijua kwa uzito wake na likafanyiwa kazi kwa uzito wake. Kwa hiyo nimesema tu kwa yale ambayo umetaka kuzungumza na mimi niseme tu hayo ya awali. Kama nilivyosema, tunafanya uchambuzi wa hotuba hiyo, tunatafakari, tunafuatilia mijadala yote inayoendelea, iwe ni kwenye mkutano wa wadau ambao sisi hatushiriki, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye makundi mbalimbali. Chadema kama chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema ikiwa ni chama ambacho kinasikiliza sauti za watu, sauti za wananchi, sauti za umma, tunasikiliza. Chadema ikiwa ni chama ambacho kinafanya maamuzi yake kitaasisi, tukishasikiliza sauti zote hizo na kutafakari yote ambayo tumeyafanya kwenye mazungumzo ya maridhiano, kwenye mikutano ya hadhara na njia nyingine za mapambano ya kutafuta haki, tutaita kamati kuu ya chama. Kamati kuu ya chama itakaa, itatafakari mambo hayo na mengine, Na kutoa mwelekeo kwa taifa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.